Kitu cha kwanza cha muhimu ambacho tunakifanya kama mwalimu, tumejaribu kuangalia tunakwenda kucheza na timu aina gani. Jaribu kuangalia Yanga kwenye mechi mbili za hapa mwisho, wamebadilisha some lineup. Mechi na Dodoma ilikuwa tofauti na mechi na walicheza juzi na Tabora, lakini I think vitu vingi ambavyo kwenye preparation tulitoka tumejiandaa toka huko kulingana na table ilivyo na umbali wa safari, hatutakuwa na vitu vingi sana kuangalia tu strengthening ya Yanga jinsi gani ambavyo inacheza ikiwa ina mpira na ikiwa haina mpira, lakini kitu kikubwa sana, tuko na tahadhari, ina wachezaji wengi sana, brilliant players, creative players. Ni timu ambayo mpaka sasa imefunga magoli machache, ni timu ambayo imefunga magoli mengi. Kwa hiyo tumejaribu kuangalia zile transition zote wakati wana mpira na wakati hawana mpira, jinsi gani ambavyo wanakuwa. Kwa hiyo kama mwalimu najua kabisa tunakwenda kucheza mchezo mgumu na mchezo mzuri, pamoja ni kwenda kumaliza ligi, lakini I think ili uwe bora lazima ukutane na watu ambao wako bora zaidi. Kwa cha kwanza huwa na appreciate opponent, na ukijaribu kuangalia kwa timu ya Yanga sio uwezi kusema tu kwamba naenda kucheza style hii, naenda kufanya hivi. Kitu cha kwanza tunawapa wao, yani wao tunawapa hiyo rooms ya kuweza kubaki na mpira kwa sababu wana uwezo huo wa kubaki na mpira. Hatutakuwa na muda kusema labda obviously muda wote tunaweza tukapishana nao, lakini ili uwe good, kama unaweza kufanya good counter pressing, it means pale pale inabidi na wewe ucheze, sio kwa maana kwamba utapiga. Ukipiga wale wana uwezo wa kuja. Kwa hiyo sometimes ili na wenyewe wawe kwenye hiyo pressure, I think ni kubaki na mpira. Kwa hiyo tutaangalia jinsi ambavyo uwanja upo unaruhusu kuweza kubaki na mpira, lakini ni uwanja ambao hauhitaji mambo mengi. So in tactics, nini ambacho tutafanya inabaki ni siri yetu, mwalimu pamoja na wachezaji.
Msako wa bingwa 2024. 2024. Wakilisha kitaa.